Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, leo nimekaa na Sheikh Hemed Jalala, sheikh ambaye amezua taharuki kidogo hapa nyuma. Tunataka tujue na tufahamu haswa kuhusiana na swala zima la Christmas. Tupo naye tayari studioni, atatuelezea mengi zaidi na zaidi. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa kuanza tu Sheikh, tunataka tufahamu kwa sababu kulikuwa na sintofahamu hapa baada ya kutoa salamu za Christmas kukakuwa na taharuki kubwa sana, watu wameongea mengi sana. Tunaomba utuelezee na uwaambie watazamaji nini hasa salamu hizo kwa Wakristo. Karibu.
Naam, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Taban ndugu mtangazaji, ni kweli jambo la kutoa salamu za Krismasi limezoa taharuki. Niseme taharuki inakuja kwa sababu mbili.
Ndio.
Inakuja ima ni kwa sababu ya ugeni wa jambo hili, kwamba kihistoria yetu hapa Tanzania mashehe wetu na maulama wetu wa Kiislamu hawatoki kwenye Krismasi wakatoa mkono wa Krismas kama tulivyofanya sisi.
Ndio.
Sasa moja ni kwa sababu ya ugeni huo, lakini jambo jingine ni kwa sababu vile vile ya ujuzi finyo wa kuitambua dini ya Uislamu kwa upana, na wale wanaoitambua dini ya Uislamu kwa upana hawana tatizo na swala la kutoa salamu za Christmas.
Ndio. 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 Na Christmas na.
Na ndio maana unapata kwamba wengi waliopinga na kucomment si wasomi, sio wana wazuoni, ni watu wa kawaida, ni watu wanaoisoma dini kwenye mitandao.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini wale walioisoma dini majamvini wakakubali kupigwa makoto, wale hawajasema lolote. Sasa msingi hasa wa kutoa salamu za Krismasi nadhania umejikita kwenye nukta zifuatazo.
Ndio.
Nukta za kwanza umejikita kwenye swali linalosema kwamba je, dini ya Uislamu inawachukuliaje Wakristo
Naam, naam.
na wasiokuwa Waislamu, lakini hususan inawachukuliaje Wakristo? Ukijaribu kuisoma Qur'an na ukijaribu kusoma historia ya maisha ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na Wakristo, lakini na wasiokuwa Waislamu, na ukijaribu kusoma historia utawala wa Kiislamu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, tawala zilizotawala, kwa mfano tawala ya al-Khulafa ar-Rashidun, utawala wa mwanzo ule wa Abu Bakar, Umar, Uthman. Lakini ukija utawala wa pili unaoitwa utawala wa Bani Umayya, waliishi vipi? Ukija utawala wa tatu wa Bani al-Abbas, tawala hizi zitakuonyesha vipi msimamo wa Waislamu wanadili vipi na Wakristo. Kwa kifupi, sisi Waislamu tunavyowaangalia Wakristo, tunawaangalia kwamba ni ahlul kitab, yani kwa maana ya kwamba ni watu waliopewa kitabu cha mbinguni, ni watu waliopewa kitabu kinachotoka kwa Mwenyezi Mungu, ambacho ni kitabu gani? Ambacho ni Injili inayotoka kwa Nabii Isa alayhi salam. Lakini sio hivyo, tunaangalia kwamba tunawaangalia Mayahudi kwamba na wao ni ahlul kitab, kwa maana ni watu waliopewa kitabu cha Taurati. Kwa hiyo kwa kifupi, sisi katika dini ya Uislamu, Uislamu unavyowaangalia Wakristo unawaangalia kwamba ni watu waliopewa kitabu, ni ahlul kitab, ni watu wana kitabu ambacho ni kama vile Qur'an, ni watu wana kitabu ambacho daraja lake ni moja. Yani tunapozungumzia vitabu vya Mungu tunazungumzia Taurati, tunazungumzia Injili, Zaburi, tunazungumzia Qur'an. Kwa hiyo huu ni upande mmoja. Kwa hiyo huu ndio mtazamo wa Uislamu, kwamba Uislamu unawaangalia Wakristo kwamba ni watu waliopewa kitabu, wana kitabu chao kinachotoka kwa Mungu, kama tulivyokuwa sisi Waislamu tuna Qur'ani yetu inayotoka kwa Mungu. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Uislamu unamwangalia mtu yoyote, awe Mkristo, awe Yahudi, awe mwabudu miti, muda wa kuwa hana ugomvi na Waislamu, hana vita na Waislamu, Waislamu mtu huyo ni rafiki yao.
Ndio, ndio.
Naomba tusome aya mbili tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 8 ya Mumtahina, Mungu anasema hawakatazeni wale ambao hawawapigeni vita katika dini, wale ambao hamna mgomvi nao katika dini, na wala hawaja watoeni kutoka kwenye majumba yenu.
Sawa.
Mungu hawakatazeni kuwatendea wema, kuwafanyia uadilifu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya uadilifu. La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kwa hivyo Qur'ani imetuwekea msingi kwamba Wakristo na wasiokuwa Wakristo, watu ambao hatuna vita nao, watu ambao hatuna ugomvi nao, watu hawa Mungu hawakatazi kukaa nao vizuri, kuwatendea wema. Na sisi tunaamini moja ya kukaa vizuri na watu ni kuwapa salamu katika Krismasi.
Naam.
Tendo la kutoka hadharani ukawaambia ndugu zako Wakristo kwamba ongereni kwa sikukuu yenu, tunaombeeni Mungu muimalize kwa kheri na salama salmini, na naamini ni jambo la kuwatendea wema, ni ubinadamu, ni jambo zuri, ni jambo la kufurahisha.
Manake huo ni ubinadamu, Sheikh.
Ili kipengele cha kwanza. Lakini kipengele cha pili, aya nyingine ya pili ndani ya Qur'an, Mungu anatuelekeza kwamba mahusiano kati yetu sisi Waislamu na Wakristo, yani ni watu gani ambao wako karibu na Waislamu zaidi? Qur'an anatuambia kwamba watu waliokuwa karibu zaidi ni wale waliosema inna naswara, sisi ni Wakristo. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna naswara, na utawakuta wale waliokuwa karibu zaidi na Waislamu ni wale waliosema sisi ni Wakristo, qalu inna naswara. Lakini kwa nini? Mungu anasema kwa sababu katika wao Wakristo, lianna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun, kwa sababu ndani yao kuna makasisi, ndani yao kuna watawa.
Ndio.
Na moja ya sifa ya watawa na makasisi, hawana sifa ya kujipandisha, ya kujifanya ukubwa, wana sifa ya kujishusha.
Jishusha.
Kwa hivyo kutoa salamu za Christmas ni kutoa salamu, ni kuombea kheri na baraka watu ambao ni watu waliokuwa karibu na dini ya Uislamu. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba salamu za Christmas kwanza zimejikita kwenye mahusiano mazuri ya kidini, na dini ya Uislamu haisemi kwamba tukae vibaya na Wakristo au na wasiokuwa Waislamu.
Naam. Kwa hiyo watazamaji waelewe kwamba huu ni ujirani, huu ni ubinadamu, ni watu ambao sio, yani sio wanyama, ni binadamu.
Asante. Bali tukijalizia jambo jingine la pili, ukiacha haya mahusiano ya Mungu anavyosema namna ya kukaa vizuri na Wakristo, lakini tuje kwenye jambo la ujirani. Sisi nadhania katika moja ya mambo ambayo tumehusiwa kukaa vizuri nayo ni ujirani mwema.
Naam.
Na nakumbuka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema mwenyewe, mazala Jibrail, yani hakuacha kuwa Jibril, yuswini biljar, ananihusia kukaa vizuri na jirani, mpaka nikadhania kwamba jirani mimi atanirithi nikifa.
Ndio.
Yani angalia namna ule ujirani ulivyokokotezwa, kwamba siku zote Mtume Jibrili ananikokoteza, wewe bana, we kaa vizuri na jirani yako, kaa vizuri na jirani yako, mpaka nikadhania nikifa jirani yangu ananirithi.
Jirani.
Bali katika fiqhi, hata fiqhi yetu ya Kiislamu, sheria zetu za Kiislamu, unapotaka kuuza ardhi, unapotaka kuuza nyumba, mtu wa kwanza umwangalie jirani yako.
Jirani yako ya.
Kwa hivyo salamu za Christmas ni kuwatendea wema majirani, ni kukaa vizuri na majirani zetu, na ambalo ni jambo muhimu na ni jambo zuri. Lakini kuna zaidi ya hapo, la jingine ambalo nalo ni muhimu, kuna huu Tanzania wetu.
Naam.
Mwisho wa yote sisi ni Watanzania, tuna nchi yetu inayoitwa Tanzania. Nchi hiyo inayoitwa Tanzania ni kijiji kimoja, ni mji mmoja, ni mahala pamoja, watu wake ni ndugu.
Ni wamoja. Lakini hapo hapo shekhe, mtu anasema vibaya sana kwenye mitandao, lakini muda huo huo akinyima wali na huyo huyo Mkristo anakuwa kama anakasirika, kwa nini hujanipa wali wako wa Krismasi? Inakuwa ni kama hivyo shekhe.
Na ndio maana kwamba nimesema mwanzo kwamba uelewa mfinyo wa dini nao pia unachangia yale Mashambulizi.
Yeah.
Yani tungekuwa kwa ni kweli kama ulivyosema, sio wali tu hao hao wanaolaumu habari ya kutoa salamu za Krismas, lakini hao hao wana wapangaji wa Kristo.
Sure.
Hao hao wanaolaumu salamu za Krismas, hao hao baba zao wadogo ni Wakristo, mama zao wadogo ni Wakristo.
Yeah.
Watu wameoana, wameoleana ndani ya familia moja ya Kitanzania.
Sawa, sawa.
Utapata baba ni Mkristo, upande wa baba ni Wakristo, upande wa mama ni Waislamu.
Kabisa.
Hili ni jambo la kawaida.
Kabisa.
Sasa okay, hawa nao tunawatenga Sasa kwa hiyo salamu za Krismasi, moja, jambo la tatu ni kutengeneza umoja wetu wa kitaifa, ni kutengeneza umoja wetu kama Watanzania wenye nchi moja ambayo Mtume anasemaje?
Haiwezekani, haiwezekani. Wa kitaifa sana.
Mtume anatuambia sallallahu alaihi wa ali, hubbul watani min al-iman, kuipenda nchi yako ni katika imani.
Naam.
Nini maana ya kuipenda nchi yako? Maana ya kuipenda nchi yako ni kuitaka nchi yako watu wake wakae salama, watu wake wakae kwa upendo, watu wake wakae vizuri, watu wake wasishambuliane. Kwa hivyo kwa ufupi, salamu za Krismas zimejikita kwenye hilo. Lakini jambo la mwisho zuri hili la kujikita katika haya mambo ya mahusiano, nadhania sote tunasoma kwamba baada ya Palestine kuwa chini ya mikono ya Kiislamu, khalifa kipindi hicho Umar ibn al-Khattab alifanya safari kutoka Madina kwenda Palestine, akafika mpaka mji wa Jerusalem.
Naam.
Akaingia Umar ibn al-Khattab, khalifa wa Waislamu, kwenye kanisa aliyozaliwa Nabii Isa au Yesu, linaloitwa Kanisatul Qiyama, ambalo liko Jerusalem. Mtawala wa Waislamu Umar akaingia ndani ya kanisa. Ukafika muda wa swala, askofu akatoa nafasi ya Umar aswali ndani ya kanisa. Mwenyewe akasema la, na anaomba ni swali nje, msije watu wakatukuza hapa mahala, kwa sababu Umar aliswalia na nini. Umar akachukua fikra za kuweza kuswali nje ya pale. Lakini pointi muhimu ni hii: kitendo cha khalifa wa Waislamu Umar ibn al-Khattab kuingia katika kanisa kinatupa ishara na darasa ya kwamba Waislamu na Wakristo hawana ugomvi katika mahusiano. Hili jambo la kwanza. Lakini na yeye kama khalifa kukaa ndani ya kanisa, kufanya discussion ndani ya kanisa ni jambo linalotoa uhuru mpana ya kwamba kumbe mahusiano kati ya Waislamu na kati ya Wakristo sio mahusiano ya kivita, ni mahusiano ya upendo, ni mahusiano mazuri, ni mahusiano ambayo inatakikana yaenziwe kwa hali nzuri. Kwa hivyo mimi nasema kwamba kutoa salamu za Christmas ni katika kuboresha kwanza, ndivyo Qur'ani inavyotaka, ni kutengeneza mahusiano mazuri na ndugu zetu wa Kristo, na ndivyo Qur'an inavyosema. Lakini ni kutengeneza mahusiano mazuri na ujirani, ambapo tumetakiwa sisi jirani tumtendee wema, awe ni Muislamu awe si Muislamu. Lakini vile vile jambo la tatu ni jambo la kwamba tuko katika nchi moja, tuko taifa moja, ni lazima watu wake hawa wakae vizuri kwa upendo na kwa mshikamano.
Kwa kumalizia Sheikh, tunaomba wape ujumbe sasa watazamaji wapate kuelewa neno lako la mwisho katika hayo yote.
Neno langu la mwisho na waeleza wa Tanzania, Tanzania hii ni ya sisi Waislamu.
Naam. Ndio.
Tanzania hii ni ya sisi Waislamu na madhehebu zetu. Ni ya sisi Masuni, ni ya sisi Mashia, ni ya sisi Maibadhi, ni ya sisi Ahlu Sunna, ni ya sisi Answaru Sunna, ni ya madhehebu zote.
Kabisa. Zote.
Wananchi yao inaitwa Tanzania.
Ndio.
Tanzania hii vile vile ya Wakristo na madhehebu zao zote, sijui Wakatoliki, sijui Pentekosti, sijui akina nani.
Kabisa.
Kwa hiyo Tanzania hii ni ya Waislamu, Tanzania hii ni ya Wakristo, Tanzania hii ni ya wale ambao sijui wanaabudu miti, wanaabudu, hao wote wanakamji kao, wanakajiji kao kanaitwa Tanzania.
Tanzania, naam.
Wakishajitambua hivyo, wajibu wao waishi kwa mshikamano, waishi kwa umoja, waishi kwa kuvumiliana, waishi kwa kulinda utulivu na amani waliokuwa nayo.
Kabisa. Shukrani sana Sheikh kwa muda wako.
Nashukuru, shukran.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Tulikuwa naye Sheikh Hemed Jalala akituelezea kwa undani zaidi kuhusiana na sintofahamu ya salamu za Christmas ambazo amezitoa. Watu wamesema mengi, wameongea mengi. Leo amekuelezea na kukudadavulia kiundani zaidi. Elimika na kufurahi maneno hayo. Naitwa Nasra Pembe, asante.